Tangazo. Wapendwa mapadre, watawa na waamini walei Jimbo Katoliki la Kayanga. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na umoja wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Yahusu tangazo la parokia teule ya Kutukuka kwa Msalaba Mtakatifu Kayungu. Husika na kichwa cha barua hapo juu. Mimi Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga, ninafurahi kuwatangazeni kuundwa kwa parokia teule ya Kayungu. Jina la msimamizi wa parokia hii ni Kutukuka kwa Msalaba Mtakatifu. Vigango vyake. Parokia hii inazaliwa ikiwa ni ya 19 katika orodha ya parokia zetu za Jimbo Katoliki la Kayanga. Inaundwa na vigango 13 vifuatavyo na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo 55. Tuna sub-parish ya Kayungu. Hii sub-parish ya Kayungu ina vigango vya Kayungu, ina jumuiya 7, Nyakabanga jumuiya 5, Nyabweziga jumuiya 3, Kakuraijo jumuiya 8, Nyarujunguti jumuiya 2. Sub-parish Chabuhora ina vigango hivi: Chabuhora jumuiya 8, Mugorogoro jumuiya 3, Kanogo jumuiya 5. Sub-parish Nyakakika ina vigango vifuatavyo: Nyakakika jumuiya 5, Mubanzi jumuiya 3, Bisheshe jumuiya 3, Kandegesho jumuiya 4, Matara jumuiya 3. Vigango vyote ni 13 na jumuiya 53. Mipaka 55. Mipaka ya parokia hii ya Kutukuka kwa Msalaba Kayungu inaonekana kwenye ramani hii. Tunaendelea kuomba watu wote wenye mapenzi mema ufadhili, tukianza na parokia mama ya Bishangaro na vigango vyake viwezeshe parokia teule kwa hali na mali. Na kwa kuwa parokia hii ni changa, ifadhiliwe na parokia zote jimboni. Siku ile ya uzinduzi, hata kabla ya uzinduzi, tutafurahi na watu wote wenye mapenzi mema ambao wanatusikiliza kupitia vyombo vya habari, basi tunakaribisha waweze kufadhili hii kazi ya Mungu na waweze kuendelea kubarikiwa. Nawatakieni afya njema ya mwili kama mlivyo nayo rohoni. Na nukuu hayo matashi mema kutoka barua ya tatu ya Yohane sura ya kwanza aya 2. Wenu katika Kristo mchungaji mwema, Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga.
Kwa fursa hii kumshukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo anatujalia, baraka ya uhai, baraka ya imani na kuendelea kututegemeza katika baraka hizo. Na kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kuona Kayungu iliyoanza kama kigango, baadaye sabu, baadaye parokia kimkakati, sasa parokia teule inaendelea kukua. Wengi au baadhi huwa nauliza maswali, parokia mkakati ni ipi na parokia teule ni ipi? Tofauti ni zipi? Na parokia ni ipi? Naweza kulinganisha huo msamiati na hatua za malezi za kijana anapoelekea upadre. Huwa kuna hatua mbalimbali: mseminari wa seminari ndogo, baadaye mseminari mkubwa au frateli anapoweka vazi la kikelero, kanzu, baadaye shemasi, baadaye anakuwa padre. Nikilinganisha na hatua hizo kwa ukuaji wa parokia mpaka inatangazwa parokia, naweza kusema inapokuwa kigango na sabu, hapo anakuwa kama mseminaristi yuko seminari ndogo Nyakatoke. Anapopiga hatua kwenda seminari kuu akaweka kanzu na mshipi mweusi, basi hapo tunasema parokia ni ya kimkakati. Hapo frateli anapoweka kanzu hilo anakuwa na mwelekeo kwamba huyu atakuwa padre, yuko kwenye malezi miaka kadhaa. Sasa parokia inapokuwa ya kimkakati imeshakuwa mwelekeo, kwa hiyo inaanza kujiimarisha kiroho na kimwili. Kimwili ndio ujenzi wa baadhi ya miundombinu, tukianza na nyumba ya wachungaji, makelelo, mapadre wapate mahali pa kuishi. Baadaye kanisa kubwa la kudumu. Sasa kanisa mnalo la muda, lakini halitoshi. Konventi na miundombinu mingine. Kwa hiyo ndio kipindi hicho cha kutayarisha kwa miundombinu ya kimwili, kuwa na ardhi ya kutosha, mashamba ya kutosha, kusudi wachungaji ukifika pale kuhudumia wasianze kuhangaika kuemea chakula na pengine akafa njaa. Nyumba ya mapadre tayari mnaiona imeshaezekwa paua, bado hatua za kuweka marembesho, kupiga rangi, kufanya nini, lakini wala mtu anaweza kukaa akaishi. Nawashukuru sana. Upande wa kiroho ni kuimarisha familia zikaweza kuishi maisha ya sakramenti na neno la Mungu. Familia, maana parokia bila familia haipo. Kuimarisha familia zikajengeka katika misingi ya sakramenti.
Pokeaji wa sakramenti sio kuishia sakramenti mbili, ubatizo, nyingine sijui kama ni sakramenti. Mmoja alikuwa anasema kwamba Wakristo wengi wanaishi sakramenti mbili, ubatizo na mazishi ya Kikristo. Sijui kama na hiyo ni sakramenti, lakini wengine waishaifanya sakramenti kiasi kwa Kikristo. Unaona mtu analia, lakini katikati hapa ya ubatizo na kifo, yaani hii nimeshuhudia wakati wa mazishi. Wakati wa mazishi ndio unashuhudia wasifu wa marehemu, anasema tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya ubatizo, baadaye naruka naenda kwenye historia ya ugonjwa, ameugua tukampeleka hospitali, kwa mapenzi ya Mungu akamwita. Tunawashukuru wauguzi na madaktari na wote waliochangia sanda na jeneza. Ndio historia, hana vingine katikati hapo. Ubatizo kama alikuwa anasali, alikuwa anajitolea, amefunga ndoa ya Kikristo, watoto wamebatizwa, katika familia yake ametuzalia mapadre, ametuzalia makatekista, ametuzalia sista. Hakuna mpaka wengine wanapata kigugumizi cha kuja kuzika, azikwe na padre na katekista. Katekista aweke vazi lake la ibada, waje amevalia tu nguo zake za kazi. Tuweke msalaba, tusiweke msalaba. Unakuta vitabu pengine hao wanaobatizwa, wanaosema anapokea sakramenti ya ubatizo ni matunda ya ndoa haramu, anapokea sakramenti, hawajafunga ndoa. Daima bado tunajiandaa, bado tunajipanga kwenye hatua za kimkakati. Inapokuwa parokia kimkakati ni kunyosha hayo mambo, kuyapiga mambo pasi kusudi tunapozindua parokia vitabu vyetu vianze kujazwa na watoto wanaobatizwa ambao ni matunda ya ndoa halali. Kwa hiyo tunapotangaza parokia teule, naomba hayo mambo muyanyoshe na vile vile muendelee kuombea miito ya upadre. Sasa unaona hapa ni padre mmoja, jana hangaika, ndiye paroko, ndiye paroko msaidizi, sio mweka hazina, ndio nani mmoja.